Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, alfajiri ya kuamkia leo, katika hali isiyokuwa ya kawaida, mwananchi mmoja jijini Mwanza ambaye inasemekana alikuwa akiishi kata ya Ibungilo, mtaa wa Kiloleli, wilaya ya Ilemela jijini Mwanza, amekutwa amenyongwa kisha mwili wake kuning'inizwa juu ya mti. Uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kujua chanzo cha mtu huyo kunyongwa, lakini tulipata wasaa kuzungumza na wananchi baadhi wa eneo hilo pamoja na mwenyekiti wa mtaa husika pamoja na mheshimiwa diwani wa eneo husika. Nao wameeleza juu ya kile wanachokifahamu kutokana na tukio lililoweza kutokea la mtu kunyongwa katika mtaa wao.
Majina mimi naitwa Fares Olowama Molel, mkazi wa Arusha, wilaya ya Monduli, kata ya Engaruka. Nilikuwa nimempeleka, mimi nafanya kazi ya bodaboda, nilikuwa nimempeleka mteja hapo mnara mlima wa Rada. Nikapata simu kwa mama mmoja jirani hapa anaitwa Rosi, akaniambia kwamba kuna ndugu yenu Masai amejinyonga. Nikamwambia Masai amejinyonga eh. Sasa akaniambia, akanielekeza maeneo, njoo kama unakuja Kiloleni sokoni, kama unaelekea kanisa la KKKT. Sasa nikamwambia lakini sisi wa Masai hatuna tabia kujinyonga. Hata tukikasirika huwa hatujinyongi, tunaondoka kwenye mji, tunaondoka kwenda labda mji mwingine. Hatuna tabia kujinyonga. Akasema basi yupo mmoja amejinyonga. Nikamwambia ngoja nije niangalie tuone kama labda kauliwa, alafu mtu akafanya utaratibu wa kuonesha kwamba amejinyonga, kumbe labda kauliwa. Nafika hapa kuta polisi nao ndio wamefika, wameondoka. Nikafika nikawakuta ndugu zangu hapa wa Mang'ati ambao wanajulikana kwa jina la Watatoga. Wakasema kwamba huyo tumekuja kumuona ni ndugu yetu. Ni ndugu yenu eh. Kwa hiyo sio Masai, wasema sio Masai, ni ndugu yetu, maana kuna vigezo tunaangaliaga, tunajua huyu ni Mang'ati mwenzetu au ni Masai. Kwa hiyo na mimi nilipofika, waliponipa maelekezo hayo nikajua kweli ni Mang'ati, lakini ninafanya na mimi utaratibu wa kuwasiliana na ndugu wa huko nyumbani wa Arusha, nijue kama kuna Masai aonekane. Ndio. Kwa hiyo ni hivyo tu. Kwa kweli inatujengea hofu kwamba sasa tuwe makini, kwa sababu asilimia kubwa ya walinzi wa Kimasai na Wamang'ati hawana account. Wao wanabebelea hela kwenye, wanabeba hela kwenye bukta. Anakuwa amevaa nguo zake zile na hela zinakuwa kwenye bukta. Kwa hiyo ina maana kwamba wezi nao wameshajua kwamba hawa hawana account, wanatunza hela kwenye mifuko yao. Kwa hiyo anaweza akafanywa tukio la ajabu la kumuua na kumfanya kama vile amejiua mwenyewe. Lakini kumbe kuna tukio limefanyika la kuuliwa. Na inatujengea hofu pia kwamba hasa hizi kazi tunazofanya ni hatarishi. Natakiwa tuchukue hatua na tuwe makini sana katika kazi za lindo na usingizi pia. Mtu upate muda wa kulala mapema, ulale mchana pamoja na kwenda kukaa kunywa pombe na kuzuura, upate muda wa kulala na kupumzika ili usiku angalau ujimudu kukaa macho.
Inasemekana kwa Masai au watu kutokea ukanda huo wa Arusha wanapokuja mikoa tofauti huku kazi yao kubwa ni ulinzi, lakini tumeona wewe umesema unajishughulisha pia na uboda boda.
Ndio. Ndio.
Kuna utofauti wa watu kutoka kule ambao wanaweza wakafanya kazi tofauti na ulinzi.
Kuna tofauti. Maana kuna Masai yuko hapo stendi Pasiasi, ni Masai kabisa na ametoga masikio, lakini anaendesha gari. Alafu alikuwa anaendesha bajaji, akaja akauza akanunua Suzuki. Sasa hivi ana kagari hivi kinaitwa kagari fulani hivi kama aina ya Kenta, na ni ya kwake mwenyewe amejinunulia. Kwa hiyo kuna uwezekano pia kufanya kazi tofauti na hii. Na pia tuna walimu wa Masai huku. Tuna walimu, tuna madereva na pia kuna madereva bodaboda pia, na kuna wengine wako kwenye hoteli management. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kufanya kazi tofauti na hiyo. Ndio, na tuna uwezo wa kufanya. Ndio.
Na okay, kwanza kwa majina mimi naitwa Edijen Lutahiwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Kiloleli huko kata ya Ibungilo. Ni kweli kuna tukio limetokea la mtu kujiua, na mimi nilipata taarifa around ilikuwa saa 1 kasoro au 12:30, na aliyenipigia ni mwenye nyumba husika, akaniambia na yeye alipata msiba yuko Shinyanga, lakini amepigiwa simu na watu waliobaki pale nyumbani kwamba kuna mtu kajinyonga pale kwake.
Kwa hiyo baada ya kuwa nimepata taarifa hizo, na mimi nilichukua jukumu la kutoa taarifa kituo cha polisi Nyamanoro kwa OCS, lakini pia nikampigia afande kata kuwajulisha hayo matukio. Basi wakaniambia kwamba tunakuja muda si mrefu. Na kweli muda haukuwa mrefu akawa amefika. Lakini wakati wamefika kulikuwa na umati mkubwa sana wa watu. Sasa kuna wale Masai na Mang'ati wakadai kwamba baada ya polisi kuwa wamefika, wakaomba ule mwili ukishashushwa pale waweze kutambua kuna alama zao ili wajue kama ni Masai au ni Mang'ati. Kwa hiyo baada ya mwili kuwa umeshushwa kwenye gari waliruhusiwa wafanye hivyo, na baada ya kuchunguza wale Masai wakasema sio wa kwao wala hana alama ya Kimasai, lakini ikaonekana kwamba ile bwana ni Mang'ati. Kwa hiyo Mang'ati wenzake akawa amemtambua, lakini hakuna ndugu yoyote aliyetambulisha kwamba ni ndugu yake. Basi baada ya polisi wakamchukua mwili kupeleka kuendelea na shughuli nyingine za uchunguzi. Ndio kilichotokea mtaani kwangu.
Kwa hiki ambacho kimetokea mwenyekiti, pengine matukio kama haya yamekuwa yakijitokeza kwenye mtaa.
Ndio. Hapana, ni mara ya kwanza kabisa, na mimi tangu nimekuwa kiongozi ni tukio la kwanza limenisikitisha pia, lakini hata jamii inayozunguka pale pia au ya mtaa wangu pia tumesikitika kwa sababu ni kitu ambacho si kawaida. Na mimi tangu nimekuwa kiongozi haijawahi kujitokeza tukio kama hili. Kwa mara ya kwanza ndio.
Okay, pengine matukio kama haya ya kisaikolojia kwa wananchi wako yanawaathiri vipi?
Ndio. Inaathiri kwa sababu ukiangalia kama ukumbi nani, I mean umati uliokuwa pale ni watu wengi wenye umri mbalimbali, kuna watoto, kuna nini. Sasa hatuwezi kujua watoto wanachukua picha gani, lakini moja kwa moja tunafikiri kwamba wanapata picha ambazo sio nzuri, inawaathiri kisaikolojia. Kwa hiyo tunaweza pia kuiasa jamii, si matukio mema. Yawezekana mtu hata kama labda na mawazo yamemshinda, yamemzidia au ni nini, ni vyema pia kushirikisha wenzao wakamsaidia labda kujaribu kutatua hata kwa ushauri tu. Lakini matukio kama haya mimi binafsi na niseme sio vizuri. Kwanza sio vizuri kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia sio vizuri kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa namna yote hii tukio kama hili halibebeki, sio zuri. Na ndio maana tunapotokea matukio ya namna ile huwa tunapenda sana kuihusisha polisi. Sasa nikisema nilitolee majibu kwamba watu wanasema nini, nitakuwa nimeharibu uchunguzi wa polisi. Mimi nafikiri tuliachie polisi wao wenyewe watatoa majibu nini walichokigundua.
Wito wako kwa wananchi wako mwenyekiti?
Nimetoka kusema kwamba si picha nzuri, na ninashauri mtu yote yule hata kama labda ametindikiwa na mawazo ya namna gani, si vyema kuchukua maamuzi ya namna ile. Kwanza yanaathiri. Tuna watoto wadogo ambao wameliona tukio ile, maana alikuwa chumbani liko wazi, watoto wameliona. Si picha nzuri, lakini pia kwa jamii iliyotuzunguka pia imeleta taharuki kubwa. Sio picha nzuri. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba jamii tusichukue sheria za maamuzi yote yale mkononi. Haijapendeza, ndio. Mimi binafsi sijalipenda. Kwa hiyo hata mtu kama ana mawazo ya namna gani, basi washirikishe wenzako, mshauriane, inawezekana pia ukapata huduma au msaada tofauti. Asante, asante.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Hussein Magera, ni mheshimiwa diwani kata ya Ibungilo. Asubuhi ya kuamkia leo kuna tukio limetokea kwenye eneo letu la kijana ambaye anasadikika kuwa kati ya miaka 30. Amekutwa ameuawa. Sasa hatujui amejiua mwenyewe ama ameuawa. Siwezi kulitolea maelezo hilo, lakini taarifa zilifika kwenye vyombo husika, polisi, jeshi limekuja na likamchukua, lakini sisi tumejiridhisha sio mkazi wa eneo letu, hatukuwa na taarifa zozote. Kwa muonekano anaonekana kama ni watu wa Arusha wale wa Mang'ati. Kwa hiyo wamechukua wenyewe kwa uchunguzi zaidi. Kwa hiyo sisi tunazidi kutoa rai na vitendo kama hivi vinatufanya tuzidi kujipanga haswa kwenye eneo la ulinzi, kuhakikisha zile kamati zetu za ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu, basi tuanze kufanya zile patrol za kuhakikisha matukio kama haya hayatokei. Na of course eneo lile ambalo amekutwa kuna biashara zinafanyika pale mpaka usiku sana. Sasa tunashindwa kuelewa ni tukio limetokea lini, kuamkia leo ama jana ama vyovyote. Basi kwa sababu liko chini ya uchunguzi tutaupata ukweli, lakini hatuwezi kukubali matukio ya namna hii yaendelee kutokea kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo tutazidi sasa kujipanga kwa tukio hili iwe fundisho, ili tuimarishe maeneo hayo ya ulinzi na usalama kwenye mitaa yetu kupitia wenye viti wetu wa mitaa kwenye kata ya Ibungilo.